Jana walitangaza Waingereza ya kwamba malkia wao amefariki. Tunapata funzo gani kutoka kifo cha mwanamke kama huyu? Harun Rashid ilipokaribia yeye kufa, aliamrisha watu wake wampeleke katika mahala atakapozikwa. Alipofika pale mahala alipozikwa, atakapozikwa, alilia sana, akasoma maneno yaliyoko katika Al-Qur'anul Karim, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, mali yangu hayakunifalia lolote, ufalme wangu hunu waenda. Akatokwa na maneno tena akasema, ya man mulkuhu la yazul irham man qad zala mulkuhu, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ufalume wake haumaliziki, irham man qad zala mulkuhu, mrahamu mja wako Harun Rashid ambaye kwamba ufalume wake umemalizika. Ikhwata al-imani wal-Islam, mfalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mfalme ambaye kwamba anaweza kujiita mfalme zaidi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aliyekufa jana, ukitaka kujua hana lolote, hana chochote. National anthem yao leo ishabadilika kutoka from God Save the Queen, leo ni God Save the King. Pasipoti zao ilikuwa ukipewa imeandikwa OHS, On Her Majesty's Service, leo imeandikwa OHS, On His Majesty's Service. Pesa yao leo itaanza kubadilishwa, iondolewe picha yake, iwekwe picha ya king ambaye kwamba anaingia. Ya man mulkuhu la yazul irham man qad zala mulkuhu. Hakuna ufalume isipokuwa ufalume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.